Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Mungu ni Mungu wa haki. Mnajua maana ya kauli hiyo? Yeye hufanya mambo yaliyo makosa kuwa sawa. Nina nukuu kadhaa kuhusu uchungu, kisasi, mambo kama hayo. Wadhaifu hawawezi kamwe kusamehe kwa sababu msamaha ni sifa za wenye nguvu. Inachukua nguvu nyingi kuweza kumsamehe mtu, kumwachilia na umtumaini Mungu atende kile ambacho anaweza kufanya. Jana usiku nilisema, mtu akikuumiza, usimruhusu aendelee kukuumiza maisha yako yote kwa kuendelea kushikilia yale aliyokufanyia na kumchukia. Napenda nukuu hii, mwandishi wa nukuu hii hajulikani. Samehe si kwa sababu adui zako wanastahili msamaha, bali kwa sababu unastahili amani. Si hivyo ni vizuri? Hebu niwasimulie hadithi fupi. Siku moja watawa wawili walikuwa wanatembea mashambani. Walikuwa njiani wakielekea kwenye kijiji fulani kusaidia kuleta mazao. Walipokuwa wakitembea, walimwona Bi Kizee ameketi kando ya mto. Alikuwa amekasirika kwa sababu hakuna daraja na alikuwa hawezi kuvuka ng'ambo ya pili peke yake. Yule mtawa wa kwanza akamwambia, tutakubeba tukuvushe kama unapenda tukuvushe. Naye akasema asante, akaukubali msaada wao. Kwa hiyo wale wanaume wawili wakashikana mikono na wakamuinua katikati ya mikono na wakamvusha mto. Walipofika ng'ambo ya mto, walimweka chini naye akaendelea na safari yake. Baada ya kutembea kwa kama kilomita 1 hivi, yule mtawa wa pili alianza kulalamika. Akasema, angalia nguo zangu zimechafuka kwa kumbeba yule mwanamke na kumvusha mto. Na mgongo wangu bado unauma kwa kumuinua, ninahisi unajikaza kila dakika. Yule mtawa wa kwanza akatabasamu na kisha akatikisa kichwa chake kiasi. Basi walipokwenda kilomita chache nyingine, yule mtawa akalalamika tena, mgongo wangu unauma sana. Haya yote ni kwa sababu tulimbeba yule mama mpuzi na kumvusha. Siwezi kusonga zaidi kwa sababu ya uchungu huu. Yule mtawa wa kwanza akamwangalia huyo mwenzake akiwa sasa amelala chini akiugua na akasema, umeshangaa kwa nini silalamiki? Akasema, mgongo wako unakuuma kwa sababu bado umembeba yule mama, lakini mimi nimemwacha umbali wa kilomita 8. Sasa usikose ujumbe wa kauli hiyo. Unaumia. Jamani, kuna watu wengine hapa ndani wanaoumia na umekuwa ukiumia kwa muda mrefu mrefu sana. Baadhi yenu huenda muda mrefu maishani kwa sababu ya kitu kilichotokea maishani mwako ulipokuwa mtoto. Na ni kwa sababu umekataa kukiweka chini. Leo ndiyo siku ya kukiweka chini. Amen. Wangapi miongoni mwenu mlikuwa hapa jana usiku na mkapokea kitu kutokana na hayo? Sawa. Tutasema limeungua lakini si uchungu. Kila mtu ataumizwa maishani. Sijali wewe ni nani, historia yako ni gani. Tayari umeumizwa. Yamkini utaumizwa tena. Lakini habari njema ni kwamba mponyaji mkuu anaishi ndani yetu, kama watu tunaomwamini Yesu Kristo. Unajua, niliumizwa sana utotoni mwangu, nilidhulumiwa na babangu na baba zangu wakubwa na wadogo na babu yangu. Na nikaolewa na mwanamume wa kwanza aliyekutana naye nilipofika umri wa miaka 18 niliolewa, na hilo lilikuwa jambo la kipumbavu zaidi nililowahi kufanya kwa sababu alikuwa mbaya zaidi yangu. Na unajua, mara nyingi watu waliojeruhiwa huoana na watu waliojeruhiwa na kisha wanaendelea kujeruhiana. Nami nilifanya hivyo kwa sababu ya kukata tamaa. Nilidhani hakuna mtu atakayenipenda, kwa hivyo nilimkubali mwanaume yote aliyenijia. Wangapi wenu mnajua hivyo ndivyo mambo huwa? Unapokuwa unaogopa kuwa mpweke, utachukua chochote hata ikiwa unajua katika kilindi cha moyo wako hakitakuwa kitu kifaacho kwako.
Hubiri.
Amen. Ndio. Hubiri. Amen. Na lakini unatambua wakati umeshakipata, umeshakipata. Kwa hiyo tulioana kwa miaka 5, lakini kilikuwa kama kichekesho kwa sababu wakati wote alikuwa akizini na wanawake wengine, haikufaulu, na alikuwa pia tapeli na mwizi, na aliandika hundi bandia, na unajua ilikuwa balaa tupu. Na alikuwa akiniacha mara nyingi, angeniacha huko Albuquerque, aliniacha peke yangu Oakland, California, na ikabidi nikope pesa ndipo nirudi nyumbani kwa basi. Kwa nini wanawake walioumizwa huolewa na mtu kama huyo na kisha kushinda kurudi kwake na kurudi kwake tena na tena? Jamani, mnaelewa ninachosema? Na kushinda kurudi kwake tena. Unastahili mazuri zaidi kuliko hayo.
Na kwa hiyo nilifanya hivyo, lakini sharti ujitetee mwenyewe. Amen. Mara nyingi katika maisha tunapokea kile tunachokiruhusu. Nilizaa mtoto mmoja mwishoni mwa ndoa hiyo. Mimba yangu moja ilitoka na kisha nikajaliwa mtoto mmoja wa kiume. Tulikaa katika ndoa kwa miaka 5 na mvulana huyu alizaliwa mwishoni mwa ndoa yetu na nikampa jina la David. Halikuwa jina la mume wangu. Kusema kweli nilimpa jina la kaka yangu, lakini kisha nikakutana na Dave wakati mtoto wangu David alikuwa na miezi 9. Na mimi na Dave tulikwenda date mara 5, akaniambia tuoane. Wakati wote nasema kwa mzaha, lakini yamkini ni kweli. Aliomba tuoane kabla hajajua anapata mke wa aina gani, vinginevyo asingekuwa amenioa. Na nilikuwa namaanisha nilikuwa na shehena ya matatizo. Kwa hiyo ninaposimama hapa na kuambia kwamba neno la Mungu linatenda kazi na litawabadilisha na litawaponya, sisemi hivyo kwa sababu nimesoma kwenye kitabu. Nimeshuhudia uponyaji wa Mungu katika maisha yangu. Lakini nitawaambia kwamba itagharimu zaidi ya kujiombea ili uweze kupona. Tunaomba na nadhani tu tunakosa kuelewa swala la maombi. Tunadhani kwamba tunapoomba basi Mungu anasuluhisha kila kitu. Lakini unajua kile nilichogundua zaidi na zaidi hata katika miaka 2 au 3 iliyopita? Tunapoomba mara kwa mara Mungu hutuonyesha kile tunachopaswa kufanya. Sasa sisemi kwamba Mungu hatendi kwa njia ya muujiza. Chochote tusichoweza kufanya, yeye atatufanyia. Ikiwa hatutafanya chochote na tumtarajie Mungu afanye kila kitu, basi hilo halitatendeka. Na ikiwa umeumizwa sana na mtu, unaweza kupona kabisa na kuwa mzima. Lakini sitakwambia habari za uongo na kweli za kubuni. Haitakuwa rahisi. Itachukua muda. Itakugharimu wewe kufanya mambo fulani ambayo hungependa kuyafanya, mambo ambayo huhisi ni ya haki, kama vile kuwasamehe watu na pengine hata kutakiwa na Mungu kuwabariki watu hao. Unaona, ni hivi. Kwa sababu mtu alikutendea vibaya, hiyo haikupi ruhusa sasa ya wewe kumtendea vibaya. Sijui ni kitu gani hutufanya tufikirie hivyo. Mungu hatuambii kamwe tuwape watu wengine kile walichotupa. Wakati wote anasema tuwatendee vile tungalivyotaka tutendewe. Na wakati mwingine utakuwa huna budi kumtendea mtu mwingine mema kwa muda mrefu kabla hajaanza kukutendea mema, na kuna uwezekano wa yeye kutobadilika kamwe. Lakini jambo ni hili, idadi ya miaka tutakayoishi hapa duniani ni michache sana. Sidhani ulitambua ulipokuwa na umri wa miaka 20 na 30 kwamba utafikia umri wa miaka 60 na 70 na 80 kwa haraka. Amen. Unajua, maisha yangu nimeyaishi karibu yote. Na hivyo nitawaambia, nitazidisha maradufu na nitamfanya ibilisi akasirike zaidi katika hii miaka ya mwisho niliyo nayo. Kwa sababu namaanisha yale Mungu ametenda maishani mwangu ni ya ajabu sana, na ninaweza kuwaambia hayangewezekana kamwe kama isingekuwa ni Mungu. Hakuna vile yale Mungu amefanya maishani mwangu yangetendeka, na anaweza na anataka kutenda vivyo hivyo katika maisha ya kila mmoja wenu. Lakini jambo la kwanza ni uache uchungu wote, kisasi na chuki yote, makosa yote. Lazima utoe kabisa mzigo huo wote, kwa sababu hata kama tulivyosoma awali kabla sijaanza haswa mahubiri katika Marko 11 inasema chochote tunachoomba katika jina la Yesu, tukiamini kwamba tumeipokea, tutaipokea. Hata hivyo, unaposimama na kuomba, ikiwa una kitu na mtu fulani, sharti ukiache ukiangushe chini kitue, au Baba yako wa mbinguni hata kusamehe. Je, mtu anaweza kuyasikia haya kiasi cha kutosha na kuyaamini leo?
Je, tunaelewa ujumbe wa maneno hayo? Kwamba ombi lolote ninaloomba, ikiwa ninaliomba huku nikiwa na hali ya kutosamehe moyoni, Mungu hawezi kujibu na hata jibu ombi hilo. Wakati mwingine tunamwomba Mungu ambadilishe mtu na tuko hapo katikati tukimchukia wakati anamwomba Mungu ambadilishe. Unajua huwezi kupenda kile mtu mwingine unataka awe, lazima uwapende pale walipo. Mnasikia? Hatuwezi kupenda kile mtu mwingine tunataka awe. Lazima tuwapende pale walipo, na hiyo itawasaidia kufika pale wanapohitaji kuwa. Na sipendekezi kwamba uwaache watu wa kudhulumu au uwaache wakutumie vibaya. Hicho sicho ninachozungumzia kamwe, lakini ninasema kwamba huwezi kubeba mzigo huu moyoni mwako. Hebu fikiria yale Yesu alisema pale msalabani, Baba wasamehe, maana hawajui walitendalo. Stefano alipokuwa akipigwa mawe, alisema wasamehe. Jana usiku tulisoma jinsi Paulo alipoachwa na kila mtu, alisema Bwana wasamehe. Unajua, naona mara nyingi watu wanapotuumiza huwa kwa kweli hawajui walitendalo. Wanatenda hivyo kutokana na uchungu wao wenyewe. Mara nyingi watu hutuumiza na hata watambui kwamba wametuumiza. Na sisemi kamwe kwamba yale yote aliyonitendea baba hakujua alichokuwa akinifanyia kilikuwa makosa wakati alipokuwa akinidhulumu kingono. Alikuwa anajua ni makosa, au isingekuwa hivyo asingefikia kiwango cha kuficha. Lakini kwa kweli siamini kwamba alielewa madhara ya kile alichonifanyia. Sidhani kwamba kweli alipokuwa na umri wa miaka 80 hivi aliniambia akasema, sikujua nilikuwa nakuumiza kiasi hicho. Basi alikulia katika familia iliyojaa ngono ya kifamilia, na kwa hiyo alikuwa anatenda kutokana na tabia aliyojifunza. Na watu wanaumia huwaumiza watu wengine. Ukijifunza hilo, itakusaidia kuweza kukabiliana na mambo ambayo watu wanakutendea. Kuna usongo mwingi sana duniani, na watu leo wako karibu kulipuka na wanaishia kuwaumiza wengine, na kisha tunaendelea kuwaruhusu watuumize kwa kuishi na uchungu na kukosa furaha. Maisha yanaumiza jamani. Hivyo hebu niwaulize, je, una uchungu kwa sababu maisha yako yamekumbwa na kiasi kisicho cha kawaida cha matukio ya uchungu? Hebu kuwa wazi tu asubuhi ya leo. Wangapi miongoni mwenu mlipitia kipindi kigumu sana maishani? Wangapi? Nimepitia vile vile. Namaanisha nimeugua saratani ya matiti, niliumwa na kichwa upande mmoja, nilidhulumiwa utotoni mwangu, unajua, tena na tena na tena na tena. Lakini Mungu amenitengeneza sana. Jamani, Mungu amenitengeneza sana. Hebu niwaambie kitu. Maisha hayana haki, lakini Mungu ni mwenye haki. Maisha hayana haki, lakini Mungu ni mwenye haki. Na Ibilisi atakuumiza kwa njia ile anayoweza, kwa sababu kusema kweli anakuchukia. Anamchukia mtu yeyote anayempenda Mungu kwa sababu anamchukia Mungu. Na mara tu utakapoamua kwamba utamfuata Yesu, adui ataanza kukufuata kutokea hapo na kuendelea. Utapata vipindi vya mapumziko. Shukuru Mungu tunapata mapumziko. Lakini alipokuwa akimjaribu Yesu nyikani kwa hizo siku 40 usiku na mchana, kisa hiki kiko katika Luka sura ya 4. Inasema kwamba baada ya kumaliza mzunguko wa majaribu, jamani, umewahi kuhisi kwamba baada ya kupitia hili linatokea hili na hili? Unajua, baada ya kumaliza mzunguko wake wa majaribu, aliondoka kwenda kusubiri hadi wakati mwingine ufaao. Naona hilo linavutia sana. Lazima tuwe werevu na lazima tukeshe na kuomba. Na hiyo inamaanisha tujifunze habari za kutosha juu ya jinsi adui anavyofanya kazi ili tuweze kumnasa mara moja. Sehemu kubwa ya vita vyetu i katika akili zetu. Maisha si mabaya tukijifunza jinsi ya kuyatazama kwa njia sahihi. Je, watu wangapi wakati wote hutazama kile wasichokuwa nacho na hawajali kuangalia kamwe kile walicho nacho? Niliposema wangapi miongoni mwenu mlikuwa na kipindi kigumu sana maishani, karibu nusu yenu mmenyosha mikono. Na nina hakika mmepitia kipindi kigumu maishani. Lakini nataka niwaambie kuwa mnaweza kujisaidia sasa leo kwa kutenda kile nilichojifunza kufanya. Sina haja ya kuangalia kile nisichokuwa nacho na kile sijawahi kuwa nacho na kile nilichopoteza na kile nilichokosa. Ninaangalia kile nilicho nacho na kile Mungu amenitendea.
Bado nashangaa wakati mwingine, mara moja moja nilijikuta juzi ninashangaa. Nashangaa ingekuwaje kama ningekuwa na baba na mama wanaonipenda kweli. Nashangaa ingekuwaje kuwa na baba unayeweza kumwendea akupe ushauri, au mama ambaye kweli alisimama nawe. Nashangaa ingekuwaje kama ningekuwa na dada ambaye ningeweza kuwa pamoja naye. Nashangaa ingekuwaje kama kweli ningekuwa mtoto. Utoto wangu uliibiwa, sikuwahi kuwa mtoto. Lakini unajua nini? Mungu amerudisha utoto wangu katika miaka iliyofuata ya maisha yangu. Mungu ni Mungu wa haki. Unajua hiyo inamaanisha nini? Yeye hufanya mambo yaliyo makosa kuwa sawa. Maisha huenda hayana haki. Lakini sasa sikiliza kile ninachoenda kusema, kwa sababu ukikosa sentensi hii utakosa kila kitu. Ikiwa uko tayari kufanya mambo kwa njia ya Mungu, na hiyo kwa kifupi ndiyo njia. Ikiwa uko tayari kufanya mambo kwa njia ya Mungu, basi atakutengeneza mara nyingi kwa chochote kibaya kilichowahi kutokea kwako, ikiwa uko tayari kufanya mambo kwa njia ya Mungu. Na hiyo inamaanisha kwamba uko tayari kumtii Mungu, iwe unataka au la, iwe unaona ni haki au si haki, iwe inakufanya uhisi vizuri au la, iwe unapenda au la. Unajituma kufanya mambo kwa njia ya Mungu kwa sababu unaamini kweli kwamba Mungu ni mwerevu kuliko wewe na kwamba njia zake zinafanya kazi. Hadi wakati utakapoondoka hapa, kwa neema ya Mungu na rehema za Mungu kupitia kuwa na matumaini na kuomba, hakuna mtu hata mmoja ataondoka hapa akiwa amebeba uchungu wake na hasira yake na kutosamehe kwake. Lakini utaviacha, utaviondokea, vitue na uendelee na shughuli ya kuishi na kufurahia maisha. Amen. Ndio. Zaburi 37, vifungu 10 vya kwanza tutavipitia. Usihangaike kwa sababu ya watenda mabaya, usiwahusudu wafanyao ubatili. Maana kama majani watakatika mara, kama miche mibichi watanyauka. Umtumaini, mtegemee na umwamini Bwana ukatende mema. Wow, hata sijui kama mnajua jinsi kifungu cha 3 katika Zaburi 37 kilivyo muhimu. Niliyapata haya miaka 5 au 6 iliyopita, na katika kitabu nilichoandika kuhusu tumaini lisilotikisika kuna sura 2 ndani yake juu ya kumtumaini Mungu na kutenda mema. Unajua tunapokumbwa na matatizo wakati wote tunasikia mtumaini Mungu, mtumaini Mungu. Lakini hayo si yote yanayosema na Biblia. Mtumaini Mungu, na wakati unamtumaini Mungu, mkasirishe ibilisi kadri uwezavyo, kwa kuwa mzuri kwa watu wengi kadri uwezavyo. Kwa sababu hicho ndicho kinyume cha kile mtu wa kawaida angalichofanya. Watu wa kawaida wanapokuwa wanaumia hukasirika haraka na huwa hawataki kuwa na watu na wanaonyesha hasira kwa kila mtu. Lakini Biblia inasema kadri unavyoumia zaidi ndivyo sharti watendee mema watu wengine. Hakuna mtu anayependa kufanya hivyo. Tunaushinda ubaya kwa wema, Warumi 12:21. Hiyo ndiyo siri kubwa yenye nguvu zaidi katika Biblia. Ikiwa umetendewa mambo maovu, hutayashinda kamwe au kuyasahau kwa kumrudishia mtu mwingine yale uliyopokea. Unaona, nilitumia miaka mingi nilikuwa najaribu kumfanya mume wangu alipe kwa yale aliyonitendea baba. Unajua mnafanya hivyo unapomkasirikia mtu na huwezi kumpata tena, utadhihirisha hasira kwa watu walio katika maisha yako. Wangapi wenu mnajua hivyo ndivyo mnavyofanya? Hayakuwa makosa yake, nilimchukulia kana kwamba ni makosa yake kwa sababu nilitaka mtu alipe. Nilitaka mtu alipe. Lakini niligundua katika Mathayo 18, kila mara yule mtu alipoombwa kumsamehe mtu deni dogo ambalo hakuweza kulipa, yule bwana hakuweza kumlipa. Mungu pekee ndiye anaweza kukulipa kwa yale uliyotendewa. Watu hawawezi kukulipa.
Mungu pekee ndiye anaweza kukulipa. Na hatakupa tu kile kilichotwaliwa, atakupa maradufu ya kile kilichotwaliwa. Ukifanya mambo kama anavyotaka. Mtumaini Mungu na utende mema. Acha kuwa na wasiwasi sana juu ya yale uliyotendewa na watu, na utende mema kadri unavyoweza kila siku ya maisha yako. Nawe ujifurahishe katika Bwana, naye atakutimizia haja za moyo wako. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumainie, naye atakutendea. Ataitokeza haki kutafuta kwako kupatana na Mungu yako kama kung'aa kwa nuru, na hukumu yako kama jina la adhuhuri. Utulie mbele za Bwana na umngoje kwa subira. Usihangaike, usilie na kufadhaika juu ya afanikiwaye katika njia yake, wala mtu apangaye maovu. Ukomeshe hasira, uache ghadhabu. Ukomeshe hasira, uache ghadhabu. Usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya. Maana watenda mabaya watakataliwa mbali, bali wamngojao Bwana ndio watakaoirithi nchi. Maana bado kitambo kidogo, asiye haki hata kuwapo milele. Utapaangalia mahali pake, wala hata kuwapo, hataonekana. Mungu atapambana na maadui zako ikiwa utamngojea. Katika Isaya 61:7 inasema, badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao. Kwa hiyo sasa sikilizeni haya. Basi katika nchi, nafurahi kwamba haisemi utakapokwenda mbinguni. Kwa hiyo wakati ungali hapa katika maisha haya, ukiishi maisha yako, utamiliki maradufu kile ulichopoteza. Furaha yako itakuwa ya milele. Mtu na mshangilie Mungu. Wakati wowote unapokabiliana na maadui zako kwa njia ile anayokuambia Mungu kabiliane nao, sasa nisikilizeni, kutakuwa na thawabu katika maisha yako. Wangapi miongoni mwenu mmeona hivyo? Umemsamehe mtu aliyekuumiza, na ninamaanisha unaweza kuona jinsi Mungu alivyobariki maisha yako kwa sababu ya hilo. Je, kuna mtu ameshuhudia mtu akija kwa Bwana kwa sababu ulikuwa tayari kumsamehe? Na unaona? Babangu aliokoka, lakini si kabla hajafikisha miaka 83, lakini shetani hakumpata. Amen. Amen. Biblia inasema katika Marko 4:17 kwamba wengi husikia vibaya wakipata udhia. Hawa ni watu ambao hawana mizizi iliyokita. Wanalisikia neno na linawasisimua mpaka pale inapowabidi walitumia katika maisha yao. Si ujumbe wangu ni mzuri leo? Ni mzuri sana. Mtapiga makofi na kuufurahia. Nashangaa mtaupenda kiasi gani ya dhuhuri ya leo ikiwa itawabidi muutumie. Huu ndio ukweli. Tunadhani kila kitu ni kizuri wakati tunakisikia tu. Lakini ni kutenda yale tuliyosikia katika maisha yetu, hapo ndipo uchungu unapoanzia. Ni wakati kinatokea kwako. Oh, ni rahisi kuwahubiria watu wengine. Inaweza kuwa vivyo hivyo kwangu. Ninaweza kufurahia kuwahubiria nyinyi wikendi hii, jana usiku, kutwa nzima, lakini hebu niwaambie kitu. Nitakapofika nyumbani na kisha kutokee kitu nisichokipenda, basi itanibidi nitumie yale niliyowahubiria nyinyi siku nzima. Na ikiwa unafikiri unajaribiwa, basi unafaa kuishi huku niliko. Unajua, uchungu wetu unaweza kuwa na lengo ikiwa tunatii kile Mungu anatuonyesha tutende. Hawezi tu kukitumia kwa faida yetu, lakini pia kwa faida ya wale walio karibu nasi. Acha uchungu wako uwe faida kwa mtu mwingine.
Tunatumai umefurahia kipindi cha leo. Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.